Na upasuaji wa mwili wa wakili Paul Gicheru aliyefariki akiwa nyumbani kwake mtaani Karen unaendelea katika makafani ya Lee hapa jijini Nairobi ili kubaini kilichomuua.
Na hivi sasa tuungane moja kwa moja na mwanahabari wetu Ben Kirui ambaye ameamka mida ya asubuhi akafika katika chumba hicho cha makafani ili kufuatilia. Ben Kirui, kufikia sasa najua kwamba upasuaji unaendelea ndani, lakini huku nje labda jamaa, ndugu na marafiki ambao umeongea nao wanasemaje wanapokuwa wanasubiri kupata hasa nini kilichomuua mpendwa wao?
Naam, Rashid na Hassan, bila shaka tunazidi tu kufuatilia maandalizi ama shughuli nzima ya upasuaji wa mwili wake mwendazake wakili Paul Gicheru. Maandalizi hayo ya shughuli nzima yakianza saa 3:30 pale madaktari ambao wanaendesha shughuli hii ama kundi la madaktari wanaoendesha shughuli hii likiongozwa naye daktari wa serikali ama mpasuaji wa serikali Daktari Dorothy Njeru, pamoja na pia daktari wa familia pamoja na madaktari wengine ambao wanafuatilia shughuli hii ama wanaendesha shughuli hii nzima. Pia tuliweza kuona mawakili wake Paul Gicheru akiongozwa naye John Khaminwa pamoja na Katwa Kigen wakifika hapa ili kushuhudia shughuli hiyo nzima. Waliandamana na familia ambao waliweza kupatiwa tu taarifa kabla ya shughuli hii kuanza, na sasa tumeweza tu kuambiwa na mawakili hao kwamba tutasubiri hadi wakati ambapo shughuli hiyo itakapokamilika ndiposa tupate ripoti kamili ama tupate ripoti ambayo itaweza kubaini kilichosababisha kifo chake hicho ambacho kilitokea siku ya Jumatatu katika nyumbani kwake mtaani Karen. Pia wakili John Khaminwa akitueleza kwamba wataweza kuzungumza wote pindi shughuli hiyo itakapotamatika, shughuli ambayo itachukua saa 1 hadi saa 2, iliweza kuanza hapo saa 5. Kwa hivyo muda wowote kuanzia sasa wote ama wale ambao wanahusika katika upasuaji huo wataweza kutoka hapa nje na kuweza kutupa ripoti ama kutupa taarifa kamili. Familia walisema kwamba hawezi zungumza sasa hivi hadi pale shughuli hiyo itakapokamilika. Kwa hivyo ni subira subira tu ambazo tunafanya hapa tukikita kambi ili tuweze kubaini ama ili tuweze kupokea ripoti hiyo. Pia wapelelezi kutoka idara ya DCI walifika hapa, manake watakuwa wanategemea ripoti hiyo ambacho kitakuwa kiungo muhimu katika kufanya uchunguzi kubaini kifo cha wakili Paul Gicheru. Rashid na Hassan.
Naam, na labda Kirui, kabla tukuachilie tu upande wa pili wa uchunguzi, je, tumebaini kilichokuwa kimemvuruga kidogo yule mwanawe Gicheru ambaye tulielezwa kwamba alikuwa hospitalini?
Naam, samahani Hassan, sijaweza kupata swali lako.
Labda nikuulize tu, mwanawe Gicheru alikuwa hospitalini. Je, tumebainisha kilichokuwa alikuwa anaugua nini, labda pamoja na iwapo bado yuko hospitalini ama ashaondoka, kwa mujibu wa wale wanafamilia ambao pengine umesema nao?
Naam, wanafamilia hadi sasa wametuambia kwamba hawawezi wakazungumza, lakini wamesema tu kwamba kila kitu ama tutaweza kubaini yote hayo pindi shughuli hiyo itakapokamilika. Kwa hivyo kwa sasa hivi hakuna taarifa yoyote ambayo tumeweza kupokea kuhusiana na hilo.